Tumekuwa na mkutano wa Afrika wa nchi zinazozalisha almasi hapa Afrika. Umoja huu unaitwa ADPA, African Diamond Producers Association. Mkutano huu umehudhuriwa na nchi zote wanachama 19 kwa njia ya video, na Tanzania ndo alikuwa mwenyeji wa mkutano huu. Mkutano huu vile vile umefanya makubaliano ya mambo kadhaa. Jambo la kwanza, tumekubaliana katika kipindi cha miezi 6 kamati tendaji ya ADPA kupitia upya mfumo wa kimanagement wa ADPA ili kuweza kuona ni wapi tunahitaji kuboresha hasa kwenye mfumo ule kwa Kiingereza wanaita structure. La pili, tumekubaliana kwamba Kiswahili na chenyewe iwe moja ya lugha za mawasiliano katika umoja wetu wa ADPA. Kuanzia kabla ya leo lugha zilizokuwa zinatumika kwenye ADPA ni Kiingereza, Kifaransa pamoja na Kireno. Leo tumeongeza lugha ya Kiswahili na yenyewe iweze kutumika katika umoja wa nchi zinazozalisha almasi hapa Afrika. Kama mnavyokumbuka, niliwapeni taarifa kwamba tutatoa ukaribisho kwa nchi hizi zote kutumia masoko yetu kwa ajili ya biashara ya madini ya almasi. Jambo hilo tumelifanya, na kwa kweli niseme kwamba tutaendelea kulisukuma kwa kuwa tutakuwa wenyekiti wa ADPA kwa Afrika kwa kipindi cha miaka 2 kuanzia leo. Nafurahi pia vile kutoa taarifa kwamba mkutano huu umekubaliana wote kwa pamoja kwamba Zimbabwe atakuwa makamu mwenyekiti wa ADPA katika kipindi hiki cha miaka 2, na baada ya kuwa tumemaliza kipindi chetu basi Zimbabwe atakuwa mwenyekiti wa ADPA. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa kuja na niwatakieni kila la heri. Tuendelee kushirikiana kusukuma mbele umoja wetu huu wa nchi zinazozalisha almasi Afrika ili manufaa ya madini haya yaendelee kubaki Afrika na kwa Waafrika wenyewe. Asanteni sana.